Wachekeshaji veterani, viongozi wetu mbalimbali wa kuungania nchi, baba wa taifa pia vile vile alikuwa mtu wa michezo. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, kwa sababu kikao ni kidogo. Basi kwa wakati huu ambao nimepata, si vibaya tukasikia baadhi ya viongozi kama wangeweza kufika hapa leo hii ingekuwaje. Na hapa tunao maveterani hawa wachekeshaji, huyu si mwingine ni Pembe pamoja na Senga, walianza kuwasalimia.
Hapa maneno langu taslimu, yaani mimi hapa nilivyoona maveterani nimefurahi, nimefurahi hadi kundumbura mwe. Maveterani tujipige makofi. Na hapa nimemwona hadi mayai. Hapa niko na Pembe. Pembe wasalimie watu kidogo.
Salala. Yaani nimefurahi kupita kiasi. Unajua sisi maveterani tunasahaulika nyie.
Sasa taratibu basi, kikao hiki sio cha kwako. Hapa unaweza ukaleta mfurugu hapa, kuna watu, kuna bosi, kuna Jamali Rwambo yupo hapa. Yaani hapo unaweza
Basi taratibu jamani.
Lakini vile vile yuko msalamu huyu.
Kama kawaida ngwendo ngwendo lile kwa raha zako. Nweno. Yaani hapa tuko maveterani kwa raha zetu. Maveterani ndio kila kitu. Unajua mtu anasema sio kafika wapi kafika, lakini veterani ndio kila kitu. Na mimi na veterani mwenzangu si mwingine ni Bambo, tumsikie naye anasemaje. Alo. Kwani kuna shida? Nimefurahi sana. Waandishi wa bani ya kwangu. Umetisha. Hakuna shida, kama kuna wengine vile vile mnaweza mkajiunga. Kuna shida. Maveterani kuna shida. Hakuna shida. Alo. Unaweka pointi la kiveterani kidogo. Alo. Kuna mwingine. Maveterani mtanitoi lao. Ebani. Almayai. Asante. Asante. Alo. Mbona kumbe vitu kama hivyo veterani tunasahauliko tu. Lakini kumbe tunakumbuko. Mmetishi sana. Basi mimi nimefurahi. Na mimi niseme kitu kimoja kwanza, nimewapendi sana. Nimewapendi mpaka kumoyo. Na mimi nasemi veterano Azam TV popote mlipo, washikilieni hawa. Wanatisho. Hello. Hello, hello.
Okay, tukiacha hivyo veterani wengine ni kama baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye kwa mfano kama angekuwepo leo hii tungemsikia.
Kwanza niseme kwamba tumefurahi kuona kwamba hata maveterani wanaweza kukumbukwa namna hii. Kwa hiyo tunafurahi. Na tunasema kwamba hili lisiwe mwanzo tu mzuri, bali liwe na mwendelezo wa viongozi mbalimbali wa kiserikali. Lazima tuzungumze hivi, tuzungumze ukweli. Lazima tuguswe katika haya. Kwa hiyo michezo ndio iliyotuunganisha mpaka tukapata uhuru wengine. Tuseme hivyo tu. Na mimi sio mzungumzaji sana kwa sababu kikao hiki sio cha kwangu. Kuna viongozi wengine wanataka kuzungumza hapa. Kwa hiyo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, asante sana.
Lakini yupo veterani mwingine ambaye yeye alibezi katika basketball. Ni rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya.
Kazi kweli kweli. Nimezoea kuzungumza katika maiki chache, sasa naona zimejaa hapa. Kajiuliza kwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, makatibu mbalimbali, baraza la michezo, wanahabari, assalamu alaikum.
Mambo. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru maveterani hawa kwa kuweza kunialika. Ilikuwa kwangu hapa Mikocheni kidogo. Nilikuwa na safari ya kwenda Msoga, lakini nikaambiwa mzee huku. Kasema kuna nini huko? Kazi kweli kweli. Kwa hiyo nipata mwaliko huu. Kivuye kwa wapi?
Nipo.
Upo?
Nipo mheshimiwa.
Oh. Jana wakati unanipigia simu nikasema ngoja niweke loudspeaker mama yako pia asikie. Maana sisi wazee unaweza kuambia unakwenda kwenye yako. Kwa hiyo usiku akasema nani huyu? Nikamwambia Kivuyo. Kuna maveterani. Kwa hiyo nikafarijika sana kuona hili. Nikauliza, nimefurahi hapa kuona mwenyekiti kwa wapi? Mwenyekiti. Mwenyekiti simama. Unaitwa nani? Swedi Nkwabi. Wewe mwenyeji wapi wewe? Tabora, tani zangu hawa. Swedi oe. Swedi mimi nimefurahi sana. Na mimi nikawa nasikiza majina ya viongozi nikasema mzee Magoma afadhali hayupo. Okay. Hizi katiba zetu tunazifanya lakini kuna wengine hatupo nao pamoja. Lakini nimefurahi na nimeona jitihada zenu nzuri. Alimai, mambo? Sio vibaya, nimeona mzee Pondamali kajiedit kaingia kwenye mziki. Lakini Alimayai vile vile TFF imekuamini, unafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Niwashukuru na viongozi wengine ambao mmeweza kuongozana hapa. Mgeni rasmi, mimi nimefanyika sana kukuona. Mheshimiwa, hili la kwako. Hawa wazee ukiona waveterani hawa, si kwamba wako hapo kwa ajili ya nini? Hawana lolote, hawana chochote. Si kwamba, sisemi kwamba hawana chochote kivipi. Inatakiwa jitihada zenu zifanye kazi. Wao wameanzisha tu, lakini kumalizia nyie. Kuna vyombo vya habari mbalimbali kama Azam inasapoti michezo vizuri, wao itawasapoti vizuri. Lakini vile vile kuna wadhamini mbalimbali. Ndio muda sasa wa kuweza kuwazungumzia maveterani hawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama mzee nitakaribisha kwa mawazo. Kwa nini? Kwa mengine hayo tutakaa tutazungumza. Usio Katwiro. Hebu simama bwana Samia. Njoo bwana, njoo Samia hapa. Mambo? Pigeni picha, njoo njoo. Pigeni picha bwana. Wewe bwana. Tutakutana cheche kwa kweli nakuona. Sasa hivi uko timu gani? Sasa hivi kocha. I'm very proud of you. Nenda bwana Katwiro. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru wanahabari. Ili jambo ambalo la kujivunia sana. Tunapokutana hapa basi tunakumbukana mengi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Lakini ya mwisho kabisa, najua sio kikao changu hichi. Basi walau kwa dakika moja tu tunakumbuka Mheshimiwa JPM, kama ingekuwepo ingekuwaje.
Veterani oye!
Naomba kuchukua fursa hii
kuweza kuwatambua waandishi wa habari mbalimbali mlioweza kufika hapa.
Kiukweli nimefarijika sana.
Na mimi niseme tu, katika kazi ninayoifanya hii, kazi ya michezo ni nzuri sana.
Nilitaka nimtume hapa Majaliwa Kassim Majaliwa. Nikasema huyu watasema ni Simba huyu. Lakini nikasema ngoja nije mwenyewe. Ni kazi nzuri sana mnaoweza kuifanya hapa.
Na mimi nimefarijika sana kuwaona karibia hapa nao wafahamu hapa. Huyu si mchambuzi wa michezo huyu. Wewe unaitwa nani? Simama bwana. Unaitwa nani? Karigo. Nimekuona kama katika uchambuzi hivi, ni wewe?
Basi kama mnafanana hivi.
Karigo oye! Hivyo nimefarijika sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Simama na wewe nikusalimie kidogo.
Mayai upo?
Wewe ni mwenyeji wa wapi Mayai? Nakuonaga tu.
Nipo kwa kweli mheshimiwa. Mimi niko Tabora.
Uko Tabora?
Nyumbani kwetu ni Tabora.
Tabora oye! Mmemkumbuka hadi huyu Mnyamwezi. Huyu uliongoza nani?
Katibu Kidau, katibu mkuu wa TFF.
Wewe kumbe katibu mkuu huko hapa. Alafu umekaa kimya.
Katibu, wakati wenzako wananisalimia wewe ulikuwa wapi? Hebu nisalimie bwana. Katibu oye! Sasa mambo si hayo bwana. Na kama unahitaji EFD mashine nitakupatia.
Anayefuata huyo hapo ni BRFA, mwenyekiti wa chama cha soka Dar es Salaam.
Huyu ni nani huyu? Sasa huko hapa nyinyi watu.
Anaitwa Lameck.
Alafu anafanania kama kuwa waziri hivi.
Huyu anaitwa nani?
Lameck Nyambaya.
Lameck. I'm very proud of you.
Sasa hili jambo la veteran nishikilie kweli kweli. Sasa ole wako nisikie tofauti. Umeniongeza tena. Wewe si ulinipa saa zile? Lameki oye! Na hii ndio Tanzania ya viwanda tunayojivunia.
Wewe umekaa kimya sana. Wewe ni nani?
Charles Maguzi.
Wewe ni kama nani hapa?
Namwakilisha katibu mkuu wa BMT.
Wewe unamwakilisha katibu mkuu wa BMT, Baraza la Michezo, si ndio?
Yes, yes. Yeah, ndio.
Haya bwana.
Katibu mkuu oye!
Alitakiwa kuja Ndumbaro, si ndio?
Yes.
Ndumbaro ampata uzuru.
Ndio amewakilisha na Ndio.
Amewakilisha na Mayai, si ndio? Na Mwana FA naye yuko wapi?
Yuko kwenye majukumu mengine.
Mfikishieni salamu.
Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu.
Mnafanya kazi nzuri. Michezo ni ajira.
Asante.
Michezo inatupa hela na inaongeza pato la nchi.
Ndio.
Katika kipindi cha Mama Samia hiki, hela zimeongezeka sana kupitia michezo.
Na ninaomba mumuunge mkono Samia, sawa?
Sawa sawa.
Samia oye! Wakati nipo Dodoma nilimchagua Samia. Niliona kabisa ana IQ kubwa.
Na I'm very proud of her. Kwa hiyo niseme msimwangushe, sawa?
Sawa sawa.
Mkimwangusha, hadi Mayai unanisikia? Haya, asante sana.
Jamani, asanteni sana. Naitwa Shafi Omary aka JK Comedian. Nawashukuru sana viongozi wangu kwa muda wenu. Kama nimekula muda wenu basi mtanisamehe. Shukrani sana. Kaka.